Pia kuna job fulani ile ulisemaga ulifanyaga hii ya kudeal na mwili, maiti.
Oh yeah, hiyo job kudeal. Hiyo job pia naipiganga hadi saa hii.
So umedeal na mili kaa ngapi so far?
Saa hii nimedeal kama 4.
Oh.
Lakini kuna ingine ilikuwa noma.
Mm.
Unachikia wale wa 600 pounds.
Mm.
Ngoja, hiyo ni kg ngapi hiyo?
300 kama 290 huko.
290 kg.
Mm.
Jo.
Mm. Mm.
Jamaa amejaa kwa kitanda mtu wangu.
Mm.
Tulingefungua mlango tukaangalia hivi nikamwambia, "Ai jo, hii hatuwezi."
Na mlikuwa mshakubali bei.
Ya, tushakubali bei, tushakubali kila kitu.
Mm.
Manze, tumeng'ang'ana msee. Unajua, kwanza ilikuwa noma. Tuling'ang'ana, yani kuna venye msee akidedi huanga anashuta, si ndio?
Yeah.
Jo. Sasa tumeingia na base unang'ang'ana unasikia chu, wewe mzee ameshuta jo. Kwanza ni kutoka mbio kwanza. Huyu jamaa amefufuka nini? Jamaa amefufuka nini?
Eh.
Tena tukarudi kidogo kidogo tunasikia nini? Jo, I think venye kwa mededi hapo alikuwa amekaa for a while.
Mm.
Tunasikia kitanda jo ni kama inang'oka tena tena ni kutoka mbio.
Mm.
Tena but tukasema maybe tu ni nini tu.
Mm.
So tukarudi, unatry sasa kumweka kwa ile machela hauwezi.
Mko watu wawili?
Mimi na boys.
'Cause nimecheki hapa ni 270 kgs, 272, 600 pounds.
KGs. Hey. Ule sasa kwa mbigi jo.
Niyo ni dead weight.
Mm.
Manze.
Mm.
Ilibidi nini ikam tractor mlango zivunjwe.
Ndio inuliwe.
Ndio sasa iinuliwe kuje iwekwe kwa nini?
Mm.
Sasa na mtu wa tractor lazima hata umejenge jo.
Mm.
Hata kukula poa hiyo shughuli.
Eh.
Hata wewe kulanga fiti man.
Mm.
Alafu tena hiyo nyumba yake ilikuwa umse.
So inasema obesity affects both the living and the dead. Yeah.
Manze.